Wa West TV.
Sakata la Mohamed Dewji kuhusika moja kwa moja katika ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club imeendelea kuchukua sura mpya kabisa, huku wengi wakibeza uamuzi huo kwamba Mohamed Dewji ahusike moja kwa moja katika ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba, huku wengine wakifurahi wakisema kwamba boss karudi, boss afanye yake, timu irejee katika ubora wake. Lakini uhalisia wa mambo uko hivi, Mohamed Dewji hawezi akaacha shughuli zake nyingine zote za kibiashara na kuhusika na usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukweli ni kwamba atatoa kiasi kikubwa sana cha fedha na kuwa makini sana katika ishu ya fedha alizozitoa ili kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2024 2025, wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza ubingwa wa NBC Premier League na kombe la shirikisho kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo msimu huu Mohamed Dewji awe tayari tu kutoa kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho moja kwa moja kitakwenda kuisaidia klabu ya Simba katika eneo la usajili. Wanahitaji mbadala wa Saido Ntibazonkiza kwa sababu inaonekana amechoka sana, kuna baadhi ya vitu anatamani kuvifanya lakini mwili wake unakataa. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji bado halijawa kali kihivyo kama misimu ya kina Meddie Kagere, kina Chris Kope Mutshimba Mugalu na kipindi cha kina John Raphael Bocco. Lakini kwa upande wa mabeki wa pembeni, beki ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe naye inaonekana ni maji ya jioni, na hapo pia Mohamed Dewji itabidi atoe kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini pia mrisi wa Henock Inonga Baka ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco, pia pesa itabidi itoke ya kutosha kwa ajili ya kuziba mapengo hayo. Lakini wachezaji wengine ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, Nasoro Kapama ambaye yuko kwa mkopo katika kikosi cha Mtibwa Sugar, huyo naye mkono wa kwaheri. Lakini pia Aishi Salum Manula unaambiwa anahitaji kwenda kumalizia soka lake katika viunga vya Azam Complex, naye huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Jobe Pa Omar Jobe naye katika eneo la ushambuliaji inaonekana hajawaridhisha mabosi, hajawaridhisha wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, hivyo naye huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho. Hayo ni machache juu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri nani aingie ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na nani atoke? Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Asante.